Shukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa kutambulisha meza ya kahawa. Kuna watu wanajiuliza maswali mengi, meza ya kahawa ni kitu gani? Kwa hiyo meza ya kahawa, kabla sijaendelea kutambulisha, kauli mbiu ya siku ya leo inasema meza ya kahawa 2025 kilimo na mazingira. Kwa hiyo nikisema meza ya kahawa 2025 tutaitikia kilimo na mazingira. Meza ya kahawa 2025,
Kilimo na mazingira.
Meza ya kahawa 2025,
Kilimo na mazingira.
Nashukuru. Meza ya kahawa ni warsha ambayo imeandaliwa na taasisi ya Climate Change and Gender Empowerment Initiative, kwa kifupi tunaita CHAGEI. CHAGEI sisi ni taasisi ambayo tunajishughulisha na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni utunzaji wa mazingira, lakini jambo la pili ni kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumejikita katika mambo makuu hayo mawili. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wadau wakubwa wa utunzaji wa mazingira, tukaja na kitu kinachoitwa meza ya kahawa. Na meza hii ya kahawa lengo kubwa ni kuwakutanisha wadau wote wa zao la kahawa, kuanzia mkulima mdogo, mkulima mkubwa, mfanyabiashara, watu wa viwandani mpaka watumiaji wa kahawa. Na lengo kubwa ni kuhakikisha sisi kama wadau wa mazingira tunaleta uhusiano au urafiki mzuri uliopo baina ya mazingira na kilimo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunavyozungumza mazingira ni zana pana. Kwa hiyo chochote tunachokifanya au chochote tunachojishughulisha nacho lazima tuhusishe mazingira. Kwa hiyo hii warsha lengo kubwa ni kutengeneza uhusiano mzuri au kukumbushana ni kwa namna gani kuna umuhimu mkubwa wa utunzaji wa mazingira ili kuhakikisha tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha zao letu la kahawa linazidi kuwa bora. Kwa elimu hii ambayo inaweza itatolewa muda huu na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo Bodi ya Kahawa pamoja na HRNS. Tunaamini elimu hii itakwenda kutusaidia sio leo tu, lakini hata baadaye. Kwa hiyo tunaamini kutokana na elimu hii tutahakikisha tunaleta maendeleo chanya hasa katika zao letu la kahawa na kukuza uchumi wa wilaya yetu ya Mbinga na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru sana na karibuni sana. Nafikiri mtakuwa mmepata picha halisi ya nini ambacho tunakwenda kukizungumza na kwa nini tumeita meza ya kahawa. Nipende kuwashukuru wadhamini wetu ambao wametudhamini katika tukio hili, akiwepo MCISCO, Mbinga Coffee Curing Company, lakini Mbifaku, Mbinga Farmers Cooperative Union, lakini kuna Wireless Company Limited pamoja na Bodi ya Kahawa. Tunawashukuru sana kwa kufanikisha zoezi letu hili. Asanteni sana na karibuni sana. Nashukuru.
Asante mratibu wetu. Basi kipindi tunaendelea, tupate burudani kidogo kutoka Matengo FM.